بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى tutajaribu kumalizia katika kikao cha leo موضوع ya taamulu ma'a الصغار, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamiliana na watoto. Tulifikia قول المصنف جزاه الله خيرا، قال: والصغار إذا أمروا بالطاعات منذ الصغر اعتادوا عليها. Watoto wadogo wakiamrishwa taa kuanzia wakiwa wadogo hukulia wakiwa wamezoea ile taa, wamezoea kufanya yale maamrisho. Wa idha nuhu 'anil haram منذ الصغر اعتادوا تركه, kama vile wakikatazwa kutokamana na haramu kuanzia wakiwa wadogo, wakakatazwa kutokamana na haram, basi pia huzoea kuacha kile ambacho ni haramu. Kwa mtoto vile unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Hata Waswahili wana methali ambayo ni sawa na imana yake mzuri kabisa, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Maneno ya sawa sawa, vile unavyomlea yule mtoto ndivyo anavyokuwa. Ukimzoesha mambo ya taa, basi atakulia na ile taa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, muru auladakum bisalati wa hum abna sab'in, waamrisheni watoto wenu jambo la swala wakiwa ni watoto wa miaka 7. Na akatuelekeza katika kuwachapa ukifika miaka 10 wakiacha swala. Kwa nini? Ili yule mtoto kumtayarisha kisha baleghe akawa ni mukallaf, sasa amelizoea lile jambo la taa, kinyume na vile angewachwa hivi hivi kisha akishakuwa ni mukallaf ndo aambiwa atakana uswali, litakuwa zito kwake yeye. Kwa azoeshwa kuanzia mdogo lile jambo alizoea la taa. Kama vile katika haramu aambiwa swali ni haramu na haifai kwa mkubwa kama baba awe atamfanyia mtoto wake ambaye hajui pia miaka 3 4 akamfanyia jambo ambalo la haram, kama kwa mfano kumvisha nguo ya harir silk, na iwajua ni haram kwa wanaume, akamvisha mtoto wa kiume silk. Tumeona kuwa masahaba ili walikataza kwa yule mtoto hata kama ni mdogo, sio mukallaf, azoeshwe kuanzia akiwa mdogo kuwa hii ni haram. Wa fi wasiyati Luqman al-Hakim, na katika wasia ambao Luqman al-Hakim alayhi salam alimpa mtoto wake, na nyasia zake ni nyingi, na katika yale alimwambia, ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Ewe mwanangu, kikiwapo kitu cha uzito wa chembe ya khardal kikawa ndani ya jabali au ndani ya mbingu au ndani ya ardhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakileta. Bimaana hata ukaficha vipi amali yako, ikiwa muasi Allah, ujue Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atakuhesabu nayo, huwezi kujificha. Hata kikawa wapi kile kitendo, Allah subhanahu wa ta'ala akiona subhanahu wa ta'ala. Inna Allah latifun khabir, hakika Allah ni mjuzi yaliyofichika, latif tena khabir, Mwenye habari ya zote, habari zote anazo yeye, kila jambo alijua. Ya bunayya aqimis salah, ewe mwanangu simamisha swala. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, amwambia mtoto amrisha mema na ukataze maovu. Wasbir ala ma asabak, nasubiri kwa yanayokupata. Utapata udhia, utapata dhiki, watu watakusema vibaya, fanya subra. Hii ni katika anwaa al-jihad fi sabilillah, hasa watu wa bid'a. Watu wa bid'a utapata udhia kutoka kwao mkubwa mno sana, watakuudhi sana. Waudhi mwanzo ni wajinga kiasi cha kuwa mpaka waudhi kwa ule ujinga. Unajua mtu aweza kuwazezeta mpaka ushindwe, huyu nianze wapi, nianze kumwambia vipi? Kwa mfano wewe wazungumzia bid'a katika dini, basi kwako wewe ondoa zile feni, feni pia bid'a, msikitini tuondoe viti. Sasa mwanzo ule ujinga wake tu wa kuumiza kichwa, fahamu, wa kuumiza kichwa, sababu mjinga sana. Sasa kuna na yale maneno atayazungumza. Sasa yale maneno atakayozungumza pia pale pia yaumiza kichwa. Bado kuna matusi atakuja kueleta baadaye, akiona amezidiwa na hoja atakuzungumza kwa mambo ambayo hunayo. Utaambiwa wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, untumwa na Mayahudi, wewe kadhaa. Maneno hayo yote utaambiwa, yote utaambiwa. Kuna siku nakumbuka wakati ule makhawarij wako mpaka leo, lakini wakati ule ulikuwa wazi, yani pamba moto sana. Kuna kijana mmoja wa kikhariji alikuja akazungumza kwenye yale mazungumzo yao, waita darasa, hakuna darasa, mazungumzo tuna visa, mazungumzo yao, akasema hawa masalafi walipwa na Mayahudi, hao wameletwa hapa walete furqa baina ya watu, walipwa na Mayahudi. Ni kijana nikamfuata, mimi niliposikia hizo habari nikamfuata. Kuna mahali nimemwona, nikamshika bega nikamvuta hivi kando kwa uzuri tu, nikamwambia nataka uniambie Mayahudi watulipa wapi? Labda kuna mahali mimi sijui, nataka kwenda kula kwa niaba ya Palestina. Si Myahudi ndo azitoa? Wala ngapi kule za ndugu zetu wawaua wakiwanyanyasa, ikiwa hiyo zitoa zilete hapa, nitakula kwa niaba ya ndugu zangu. Kadhabu wahid. Wako wapi wanatoa? Ah, mimi hawajua. Wewe usema hivyo wewe. Ama kule ndio wasimba ukigeuka hivi na ama. Akakanusha. Ah, mimi sijasema hivyo, yule anaelewa vibaya. Na hivi hivi ndio wanaofanya makhurafi leo. Kuna mmoja kazi yake kila kwenye maulidi akisimamishwa na mazungumzo mengine. Hawa mawahabi hawaitadu sunna, mawahabi wametumwa na Mayahudi. Mayahudi ndio watuma. Wajua Myahudi alipoona yeye hawezi, akaona mimi kuna watu nitawatumia, akawachagua wale akawatuma. Mara Al-Jufri akawauza, akasema ana uhibbu al-yahud. Do ilikuwa nziba ziba hivi, jamaa akavitoa hata vile viraka vilivyozibwa pia akavitoa, akawaacha uchi, wakaonekana wazi. Sasa udhia kama hizo utazipata nyingi. Wao wajua kama ni urongo, si ati ajui yeye, wajua ni mrongo yeye. Sababu yale maneno anayozungumza akiambiwa atolee ushahidi hana kabisa. Bali kuna ushahidi unaosema kuwa unaonyesha wazi kuwa nyinyi ndio mtumiwa na Mayahudi, mashehe wenu kina Al-Jufri na Izerig wa Sudan na nani, wachukuliwa mpaka Congress kwenda kufanya meeting na watu wakubwa wa Kimarekani. Na hilo walikiri wenyewe, walizungumza kwenye mihadhara ya wazungumza wazi. Izerig maskini hajui kuficha siri Msudani yule. Wajua mjinga usimfanye rafiki. Ukamfanya mjinga rafiki utaibika. Afadhali wasema wenyewe adui mwerevu atakufanya wewe mwerevu kuliko rafiki mjinga. Rafiki mjinga na tabu sana.
Clip iko kwenye YouTube. Waruhna ila al-Congress ana wa akhi Ali al-Jufri wa kunna fi saf al-awwal. Do akasema mwenyewe wanaitwa Congress, akaitwa safu al-awwal yeye na al-Jufri. Kisha akawapa bishara jamaa zake. Bishara gani? Sema Waamerika wamekubali kuwa usufi ndio dini ya kati na kati katika Uislamu wote. Masha Allah. Masha Allah. Ah, kumbe hii dini imewekwa hivyo eh? Na Muamerika sio? Si mimi ndo sema hivyo, wao wenyewe, ni mwenyewe asema hivyo. Wakapewa na nini shahada ya kuwa wao ndio wenyewe, waliobakia wote hawafanyi, nyinyi ndio mfanye. Kwa wakachukuliwa wasimamie jambo hilo. Sasa hawa wewe watarajia ukiwaambia watu hizi bid'a nini watakubali? Ndio wanapokula hapo kwenye mchezo wewe, atakuudhi wewe. Na mimi nawaambia ninyi wanafunzi wenzangu, ukirudi tu nyumbani ukianza kulingania watu katika sunna utaudhiwa. Ukilingania watu katika tauhid utaudhiwa wewe, hujaona. Mpaka siku nyingine utakuja kuuliza, nyi huwa masubiri vipi? Unajua Sheikh Rabi' hafidhahullah, kuna mwanafunzi alikuja akamuuliza, iko clip ya muuliza, sisi tulikuwa tunajiuliza wewe mpaka sasa uishi vipi? Hakuna mzushi wewe isipokuwa kuzungumza. Sheikh Rabi', hakuna hata yule ambaye hamjui nani pia yomzungumza. Madakhila madakhila kila mahali. Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala, mpaka leo jamia maskini ashafariki, mpaka leo audhiwa kule aliko. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi ankufa mwaka 728 huko Hijria, miaka 700. Sasa hivi zimepita karne 7 na mpaka leo habakishwi, mpaka leo ataka kumuudhi pia na hayuko. Wasbir ala ma asabak, subiri, utaudhiwa, fanya subra. Ndio da'wa hiyo. Wallahi ni jihad bimaana alkalima. Da'wa ila Allah jihad bimaana alkalima. Ukiingia utajua kama hii ni jihad, haswa ukipambana na watu wa bid'a. Kupambana na watu wa bid'a jihad kubwa sana. Ukiwavulia, wasema ukiwavalia njuga, ukasema mimi nao nyinyi, utaudhiwa wewe. Lakini wewe baki pale pale, si una mazoezi, si unasoma wewe na uzidi kusoma na usome sana, maana kila siku utatokea shubha nyingine mpya. Jamaa hawa ni wanafunzi wa shetani, Sheikh. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf alqawli ghurura, wana wahi waupata kwa shetani na zile shubuhat wanazozitoa. Wallahu almusta'an. Wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Hayo ni katika mambo ya kuazimia, mambo makubwa yataka subra. Wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, wala usiwabeue watu ukawadharau ukawapa shavu kwa kujivuna na kuwadharau. Wala usitembee katika ardhi kwa maringo bana. Katika aya sura al-Isra, innaka lan takhriqa al-ardha walan tablugha al-jibala tula, huwezi wewe kuitoboa ardhi wala kufikia urefu wa majabali, huwezi. Yani vile utakavyofanya wewe utabakia kuwa wewe binadamu, hata ukadunda udunde dunde ufanye nini ujione wewe ni yule yule tu. Yani wakati mwingine mtu mwenye kibri kwa kule kudunda dunda kwake aweza kuona kama nkuwa mkubwa vile, kumbe yule yule tu. Ndio maana Allah akakwambia innaka lan takhriqa al-ard, huwezi kuitoboa ardhi, walan tablugha al-jibala tula, wala utofika urefu wa nini wa jabali. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akakumbusha innaka lan takhriqa al-ardha walan tablugha al-jibala tula. Dunda tutakavyodunda utatoboa chini, utoboe. Jivimbishe hivi ukitembea, ujivimbishe hivi. Kuna wengine utembea kama wana majipu wa makwapa hivi, ushaona utembea hivi, akitembea jifurishe hivi, wallahi alazim, mpaka akizungumza yo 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 hivi.
Ndio ushakuwa mkubwa. Ni yule yule tu. Wallahi, na tena aweza kuwa ni kijitu kama Osman huyo, lakini ukimwona akizungumza alafu alivyovaa, huvaa suruali akaweka nusu makalio huko nyuma, kisha hapa akavaa jifulana kubwa, kisha akavaa jikufu kubwa bovu la chuma tu la nunuliwa barabarani, hujaona ile? Kisha chini amevaa mabuti sijui kutoka Kongowea pale, anatafuta yale makubwa makubwa ya fila yale sijui kama nini ya mfurafura, kisha umeona akitembea, utafikiri avutwa vutwa nyuma. Sasa ndio ashakuwa mkubwa hivyo, yule yule tu. Lan tablugha aljibala tula, wallahi huwezi kufika ukubwa wa majabali. Ni yule yule tena aweza kuwa mjeuri. Nyie mjaona watu kama nini, kwani wewe mtaani huko nini? Basi apate mkorofi kuliko yeye, pigwa mbao sawa sawa, nitakushika mtaani, nitakushika mtaani. Uliambiwa wewe na kiburi chako huwezi kufika chochote, huwezi, wewe ni yule yule tu. Lakini angalia nafsi ya mwanadamu inavyomdanganya. Wajua mustakbir, mtu ana kibri huwa yuwajiona ni mkubwa kuliko vile alivyo katika kila kitu, ajiona na mambo mingi ambayo yeye hana, ukweli hana. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah subhanahu wa ta'ala hampendi kila anayejivuna na kujifakhirisha. Hampendi mtu anayejifakhirisha na kujivuna juu ya wenzake, hampendi, ajiona na mambo ambayo wenzake hawana. Na mara nyingi kama hao huaibika mara nyingi sana, hata katika ilmu akawadharau wenzake, kumbe yule mwenzake anayemdharau pengine amehifadhi vitu vingi kuliko yeye, anafahamu nzuri kuliko yeye, Allah amempa ilmu kuliko yeye, lakini yeye akajiona yuwajua, akamdharau yule ndugu yake. Kisha sasa ikaja sababu tu, na subhanallah, yaja sababu tu, Allah akamdhalilisha yule mtu, akadhalilika, ikawa si yule unayemwona ajivuna vuna. Sifanye hivyo katika jambo lolote la kidunia, la kidini. Haya makatazo amkataza Luqman nani? Mwanawe. Makatazo makubwa makubwa amkataza mwanawe, amwambia waqsid fi mashika, na ushike mwendo wa kati na kati, katikati, sikuyukaruka na tembea katikati, wala kujifanya maiti, ajifanya mnyonge. Umar Khattab alikuwa akiwapata wale jifanya mnyonge, piga fimbo sawa sawa. Muislamu atakana ukitembea mnyonge mnyonge hapo, hakuna kutembea kinyonge kinyonge hapo, tembea kama kawaida tu. Kama kule kutembea kinyonge kinyonge hivi ndio ingelikuwa ni ajiri, basi angefanya hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mbora mutawadhiin. Si tawadhu kujifanya umaiti, ati tembea taratibu, kati na kati, usidunde dunde wala usijifanye mnyonge. Tatamawat fi tariq, jifanye wewe mnyonge mnyonge, tembea katikati, kwa kati na kati. Hii ndio sawa sawa. Waqsid fi mashika waghdud min sautik, na teremsha sauti yako, wacha kupiga kelele. Kuna wengine utafikiri rakab madri Twitter ama nini huko. Kuna jamaa hapa asimtaji, lakini da kicheza mpira hapa nje hapa utajua watu wacheza mpira mpaka jirani captain huamka, wewe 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 nini? Shukisha sauti yako, usipige kelele, shukisha sauti yako, shukisha. Ufurahi. Si mmoja, wako wengi hapa, utawajua wakicheza mpira hapa nje. Hadana Allah wa iyahum. Tayeb. Inna ankara al-aswati la sawt al-hamir, inna ankara al-aswati la sawt al-hamir, hakika katika sauti mbaya mbovu kuliko zote, hiyo sauti mbovu kuliko sauti zote bila shaka iliyozidi ni sauti ya punda. Punda na kelele. Ushasikia sauti mbovu kama punda? Hakuna. Aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala yule mnyama asema hivyo, asema kama kuna sauti, hakuna sauti mbaya katika sauti zote kama sauti ya punda. Kwa hiyo wewe vile utakavyopandisha sauti yako umshindi punda. Sasa usijifananishe na punda wewe. Si mnifahamu eh? Wewe piga kelele utakazopiga. Kama ubavuni mwako kuna punda utanyamaza mwenyewe, subhana kuatia wewe basi.
Utakubali mwenyewe. Manake sauti ya punda yaudhi, yaudhi kweli kweli. Subhanallah. Kwa haya mafunzo Luqman ampa nani? Ampa mwanawe. Nini katika kuonyesha jambo la kuamrisha na kuwakataza watoto. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أخذ الحسن بن علي تمرة من تمر الصدقة فجعلها في فيه. Siku moja mjukuu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan ibn Ali aliona tende na utoto, mtoto mdogo, tende ya sadaka, akachukua ile tende akaitia mdomoni. Na sote tufahamu kuwa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawafai kula sadaka na zaka. Tayib, na hii ni ikiwa wapata katika khumus, wapata katika khumus kwenye jihad fi sabilillah, ikipatikana zile ngawira wapewa khumus, sio? Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba. Tayib, leo je, wakati hakuna dakhal, akiwa ni maskini, ni katika ahlul bait kweli, lakini ni maskini, hana njia nyingine ya dakhal, itakuwa hafai wewe kuchukua sadaka. Nimeona fatwa ya Sheikh Ahmed bin Yahya Najmi rahimahullah asema katika hali kama hii itafaa mpaka itakapoondoka ule udhuru, sababu hana njia nyingine, hana njia nyingine. Lakini ikiwa ana uwezo wake asichukue jambo laitwa sadaka. Kitu chaitwa sadaka na zaka ajiweke mbali kabisa, ni uchafu wa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona akamwambia, kikh kikh, irmi biha, tupa hiyo, yani kama kumwambia toe. Ama alimta anna la naakulu sadaqa, je, hujui wewe kuwa sisi watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuli sadaka? Haifai kwetu sisi kula sadaka. Sasa huyu ni mtoto, waweza kusema lakini ni mtoto mdogo hana neno. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia akiwa mdogo amfundisha hivi, sababu ni jambo la haramu kwa wao. والحديث متفق عليه. وعن أبي الحوراء قال قلت للحسن بن علي، mwambia Hasan بن علي yani tabi'i, ma tadhkuru min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakumbuka nini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kitu gani wakumbuka? Maana alikuwa mdogo yeye. Wamkumbuka kitu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam, babu yake? Qala adhkuru min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anni akhadhtu tamratan min tamri as-sadaqa faja'altuha fi fi. Sasa mimi nakumbuka, kimkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilichukua tende katika tende za sadaka nikaitia mdomoni. Qala fanaza'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilu'abiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanitoa ile tende mdomoni na yale mate pia akaniambia niyatoe, isibaki kitu. Faja'alaha fi tamr, kisha akairegesha kwenye tende za sadaqa. Faqila ya Rasulullah ma kana alayka min hadhihi at-tamrati li hadha as-sabi, kuna nini kwani mbona huyu mtoto mdogo wampokonya itende ya Rasulullah? Qala inna ala Muhammadin la tahillu lana sadaqa, sisi watu wa nyumba ya Muhammad, yani watu wake, si halali kwa wao kuna nini? Sadaka. Qala wa kana yaqulu da' ma yaribuka ila ma la yaribuka, ndio hadithi yake kaipokea. Wacha kile ulichokuwa na shaka nacho, fuata kile ambacho huna shaka nacho. Fa inna as-sidqa tumanina wa inna al-kadhiba riba, ukweli ni utulivu. Ukiwa mkweli upata utulivu wa moyo, kama vile ukiwa muongo wana shaka shaka na wasiwasi, wa kutia wasiwasi. والحديث رواه الإمام أحمد. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى صبيا قد حلق بعض شعره وترك بعضه فنهاهم عن ذلك. Mtume صلى الله عليه وسلم alimuona mtoto amenyolewa sehemu nyingine kipara, sehemu nyingine amebakishwa nywele. Hii leo waita chinja. Kapigwa kipara hivi mfano, kisha kabakishwa msusu hapa juu kama wa ndege. Na wengine siku hizi kila siku kuna unyozi wa ajabu ajabu, hasa kwa wao watoto wanaotizama tizama mafilimu na nini, utawakuta enda kwa kinyozi anyoa unyozi wa ajabu ajabu. Siku moja namuona kijana mmoja amenyoa bwana, hapa katikati kabakisha nywele hapa katikati tu kama ndizi imewekwa hapa juu ya kuoza, umeona? Alafu huku kipara huku kipara.
Ukimuona utafikiri yani kama amelala waweza kuokota ukafikiri ndafu ama nini, ili kumbe ni kichwa cha mtu. Hapa katikati ndo ameacha nywele peke yake kama jogoo, ili nieleweke vizuri, kama jogoo vile. Sasa washindwa kweli kuna unyozi wa ajabu ajabu siku hizi wazuku. Basi unaupendea nini huo? Yani ukimwangalia yule mtu hata hapendezi, ili mradi tu muige tu, hata lau dakhalu juhra dhabbin la dakhaltumu, hata wakiingia katika tundu la mburukenge mtaingia tu nyinyi, ili mradi yeye afanye tu. Sasa basi si ungeiga kutengeza kompyuta, umeona, kutengeza silaha, ungelikuwa umpata kitu cha kuiga kule. Wewe waiga upuzi bwana. Ndio msema kila siku kama nkuiga hawa kufara, kuna mambo ambayo yana faida kwa Waislamu ungeiga, zile taaluma za kidunia zile, iga, soma. Wenda kuiga watu wasiokuwa na maana bwana. Mwimbaji tofungua mdomo wake paka paka paka, wewe enda kumwiga. Haeti kwa sababu amewekwa huu ni star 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 kutoka wapi? Tena ukimjua ndio yeye, ukikutana naye mahali, mimi nani wewe, hata sikujui mimi. Wewe nani? Hujaniona mimi wala sijakuona maisha yangu, nakutakia nini mimi? Nani wewe? Mimi sijui mwimbaji gani? Ah, wewe mwimbaji, unajua mwimbaji kule kwetu aitwa fasik. Ndio hivyo. Mtu fasik ya akhi. Kwa nini umuige yule? Lakini watu wafanye. Kwa hili jambo lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuona kijana amenyolewa, sehemu nyingine kipara, sehemu nyingine na nywele, akawakataza, waqala ahliquhu kullahu au itrukuhu kullahu, mkitaka mnyweni nywele zote kipara, ama ziwacheni zote, basi afuge nywele, ima ziwacheni ama zinyweni zote. Kwa ukinyoa nyoa level tu, alafu wapendeza, wakaa smart kabisa, nzuri kama vile Abu Amer, kaa smart kabisa. Vizuri kweli. Ha, wewe muangalie yule alinyoa chinja, waita chinja hii, huku chini amenyoa, utafikiri kashikwa kola hivi, yovutwa vutwa hivi, yani kibito kimetoka kama kijumbura. Unajua ndege tu kijumbura, kuna ndege ana kishungi hivi, huwa yuaja tapa kwenye kichaka. Basi ushaketi kama ndege, wajiona umpendeza. Kuna wengine akinyoa, ukimwona tu wajua huu mkorofi, sura zake yuwa kama mkorofi kwa sababu ya namna anavyonyoa. Zamani sisi tukiwa watoto, sijui kama nitakuwa ninapatia, kuna watu wazima, ukinyoa hivi polisi akikushika yukupeleka ukanyoe. Polisi. Sio makumbuka wakati wa nyuma ilikuwa unyozi huu ni wa polisi. Ha? Shawi mimi nakumbuka vizuri sana. Mtu akinyoa vile akiona polisi yakimbia. Ama labda ni maadili yao walikuwa hivyo, lakini mpaka polisi pia walikuwa wakikataza hivyo kunyoa vile. Wengine wasema kwa sababu ilikuwa ndio shiari yao, yani wao ndio nyoa hivyo pekee yao, haruhusi mtu mwingine. Sio kweli, lakini mimi nakumbuka nikiwa mdogo nikiona hivyo watu wakinyoa vibaya, yule polisi umshika akanyoe. Sasa hakuna tena, ilikuwa iko sio? Kiganjo sio? Ilikuwa ni yao ile. Wao ndio wafaa kunyoa hivyo pekee. Siku hizi shauri yako, nyoa utakavyonyoa. Ilikuwa ganjo, inaitwa ganjo. Ukinyoa ni polisi tu unaonyoa hivyo. Uruhusiwe kunyoa hivyo. Ni polisi pekee yake ndio anyoa hivyo. Zamani kulikuwa na udikteta mzuri sana. Sasa hii watu wamfunguliwa kila kitu. Shule hakuna kuchapwa, sio nini. Watoto wengine wanakuwa korofi kweli kweli. Allah yahdina wiyao. Sasa huu unyozi wachana nao, bovu. Hauna faida. ومن هدي صلى الله عليه وسلم الرفق بالصغار والعطف عليهم واحتمال كل ما يكون منهم. Na katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma sana na watoto, mpole kwa wao, bali akiwahimidi ana kuwasubiria wale watoto kile wanachokifanya maadamu si dhambi. An Ummi al-Fadl ukhti Maimuna radhiyallahu anhuma, Maimuna umm al-mu'minin, ukhti yake Umm al-Fadl, قالت رأيت كأن في بيتي عضوا من أعضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nimeona, yani usingizini nimeota kuna kiungo katika kiungo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yangu, kama Mtume amekatwa, kiungo chake katupwa ndani ya nyumba yangu. Wewe ukiona hivyo utaona nini? Jambo kubwa la tia hofu.
Maana yake nini ndoto hii? Qalat fajazi'tu min dhalika, nikaingiwa na hofu kwa hilo jambo. Faataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadhakartu dhalika lahu, nikajambia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nimeona kitu fulani katika ndoto. Faqala, akamwambia khairan raaiti, hukuona shari, unaona khairi wewe. Talidu Fatimatu ghulaman, Fatima atazaa mtoto wa kiume. Hiyo ndoto yako tafsiri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amfasiria, Fatima atazaa mtoto wa kiume. Fatakfulinahu bilaban ibniki Qutham, kisha wewe utamnyonyesha kwa maziwa ya mtoto wako Qutham. Qalat fawaladat Hasanan, akazaliwa nani? Hasan, Hasan ibn Ali. Fa'utituhu, kama vile alivyoniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikapewa mimi nimnyonyeshe. Fa'ardha'tuhu hatta taharraka, nikamnyonyesha mpaka akaweza kutembea. Au fatamtu, au ikafika wakati wa kuacha kunyonya mpaka akamaliza kunyonya. Thumma ji'tu bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fajlastuhu fi hijrihi, kisha nikamleta mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamweka kwenye mapaja yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mjukuu wake. Fabala, hapo hapo yule mtoto akakojoa. Fadharabtu baina katifaihi, yani mimi kama kumpiga yule mtoto. Kwa nini ankojoa? Mtoto mdogo amemaliza kunyonya, maana ana kama miaka miwili, yani kama kwa nini umkojolee Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faqala arfuqi bibni, kuwa mpole na kijana wangu, kuwa mpole na mtoto wangu. Rahimakillah au aslahakillah au ja'at ibni, unamuumiza bwana mtoto. Yani huruma alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo alikojolewa, lakini kwa ule huruma alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi hiki. Qalat qultu ya Rasul Allah ikhla' izaraka walbas thawban ghayrahu hatta aghsilahu, basi ya Rasulullah ungebadilisha hiyo nguo nipe mimi nikaifue, manake imekojolewa ile nguo na yule mtoto. Qala inma yughsalu bawlul jariya, nguo inaoshwa ni ile iliyokojolewa na mtoto wa kike. Hapo tuzungumzia hukumu yule ambaye hajaanza kula. Wayundahu bawlul ghulam, ama mkojo wa mtoto wa kiume basi wa sprinkle, yani wamwaga mwaga maji juu yake ufute hivi yatosheleza, si lazima uoshe. Kuna tofauti baina mtoto wa kike na wa kiume. Hikma yake nini? Allahu a'lam hikma yake nini, lakini wataja wanaoviona kwa sababu mtoto wa kiume watu wapenda zaidi kumbeba, kwa hiyo ndio maana ikawa hukumu yake hafifu. Allahu a'lam. Lakini hivi ndivyo ilivyo hukumu ya kisheria. Maadamu hajaanza kula yule mtoto, akakojolea pale mtoto wa kiume, wamwagamwaga tu maji juu yake, na mtoto wa kike waoshe, kwa sababu sasa itakuwa ni najisi. Wallahu ta'ala a'lam. Na hapa ndio mwisho wa mlango huu wa taamul ma'a sighar. Kinachofuata ni arifqu bil hayawan, kuwa wapole na wanyama. Hili ndio tutakwenda insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja biidhnillah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.